Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Oktoba 9 siku ya Alhamisi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi lenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema wakazi wa Msumi bado wasota kusaka maji. Hiyo ni habari kwenye kurasa zako za gazeti la Mwananchi, inasema wakazi wa Msumi bado wasota kusaka maji. Lakini simulizi mauaji ya mgombea ubunge. Simulizi mauaji ya mgombea ubunge. Hiyo ni habari kabisa ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Mwananchi. Kesi sakata la kutekwa Polepole kunguruma. Kesi sakata la kutekwa Polepole kunguruma. Lakini Lissu kigogo polisi jino kwa jino kesi ya uhaini. Lissu na kigogo wa polisi jino kwa jino kesi ya uhaini. Samia na sekta 4 nyeti kanda ya Ziwa. Samia na sekta 4 nyeti kanda ya Ziwa. Hiyo ni habari ukurasa wa gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo lenye habari kubwa zopewa kipaumbele, lenye linaanza na habari inayosema Mwinyi, mawaziri wangu wajao ni wanawake. Huyo ni Rais Mwinyi asema mawaziri wangu wajao ni wanawake. Lakini mgombea urais aitaka serikali ivunje ukimya watu kupotea. Mgombea urais ataka serikali ivunje ukimya watu kupotea. Lakini bado siku 19 uchaguzi mkuu. Hiyo ni tangazo linatolewa kwenye gazeti la Nipashe. Lakini kesi ya Lissu kukinukisha si uhaini, ACP asema kukinukisha si uhaini. Lakini Bashiru, nchi haiwezi kuvunjwa. Huyo ni Bashiru asema nchi haiwezi kuvunjwa, huku ACT Wazalendo yaja na ilani inayomulika usawa, haki, muungano. Au ni ACT Wazalendo yaja na usawa na ilani inayomulika usawa, haki na muungano. Lakini mapya yaibuka mauaji ya mgombea ubunge Ineki Alonga. Mapya yaibuka mauaji ya mgombea ubunge Ineki Alonga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwanahalisi lenye linaandika dili limebuma. Hilo ni gazeti la Mwanahalisi linaandika dili limebuma. Lakini Lissu nje shida ndani mateso. Lissu nje shida ndani mateso. Lakini Polepole aibua mapya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahalisi. Na gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge lenye linatuandikia miradi ya kusambaza umeme kwenye vitongoji kukamilika 2030. Miradi ya kusambaza umeme kwenye vitongoji kukamilika 2030. Lakini Bashiru, Dr. Samia ameshinda majaribu atatuvusha. Huyo ni Bashiru asema Dr. Samia ameshinda majaribu atatuvusha. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Wamachinga. Lakini habari kuu kwenye gazeti la Wamachinga ni Samia, SGR itafungua uchumi Mwanza. Huyo ni Samia asema SGR itafungua uchumi Mwanza. Lakini ni ya kutoka Dar es Salaam Isaka hadi Mwanza kufungua uchumi kanda ya Ziwa. Lakini asema mradi huo utakuwa na vituo vivutio na vituo vitano vikuu vya kushusha na kupakia mizigo. Lakini Lipumba aeleza sababu CUF kushiriki uchaguzi mkuu. Huyo ni Profesa Ibrahim Lipumba aeleza sababu za CUF kushiriki uchaguzi mkuu. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Wamachinga. Lakini Mwanahabari gazeti lako lenyewe asubuhi ya leo linatuandikia maboresho ya mashirika ya umma yatengeneza trilioni. Maboresho ya mashirika ya umma yatengeneza trilioni. Lakini wauza nyama mama lishe soko la Kambi la Moto waahidi kura kwa CCM. Na Bashiru kupitia Dr. Samia nchi imebaki moja. Bashiru sema kupitia Dr. Samia nchi imebaki moja. Asema ni kiongozi aliyejaribiwa akayashinda majaribu. Nchi imebaki moja, chama chenye umoja na amani imetamalaki. Lakini abainisha katika maandalizi ya ilani ya uchaguzi CCM 2020 2025, Dr. Samia alikuwa sehemu ya timu hiyo kupata shida kuitafsiri alipoingia madarakani. Lakini MV Mwanza yakamilika yaanza safari. Hiyo ni meli kubwa MV Mwanza yakamilika sasa kuanza safari. Lakini miradi ya kusambaza umeme vitongoji kukamilika ifikapo 2030. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa ukurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Zanzibar Leo lenye linaanza na habari inayosema ACT Wazalendo Yaanika mikakati kubadilisha Zanzibar. ACT Wazalendo yaanika mikakati kuibadilisha Zanzibar. Lakini Dr. Mwinyi, tutaendelea kukuza uchumi wa buluu. Huyo ni Dr. Mwinyi asema tutaendelea kukuza uchumi wa buluu. Lakini bei ya bidhaa za mafuta ya shuka Zanzibar, na utalii wainua maisha ya wananchi wa vijijini. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo, huku tutaifungua zaidi kiuchumi Mwanza, Dr. Samia. Ni habari inapatikana pia kwenye gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Lakini Taifa Tanzania, gazeti lako Uzalendo Kwanza lenyewe linatuandikia Equity Bank yaahidi kuendelea kupanua huduma za kifedha kupitia ubunifu wa kidigitali. Lakini SGR da Mwanza kutumia saa 8. SGR da Mwanza kutumia saa 8. Huyo ni Dr. Samia. Lakini uwekezaji wa serikali wafikia zaidi ya trilioni 9, trilioni 92. Huo ni uwekezaji wa serikali kufikia trilioni 92. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye kurasa wa mbele kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Lakini bado ni habari inayosema Dr. Mwinyi aweka msisitizo katika uchumi wa bluu kuwakomboa wananchi. Huyo ni Rais Mwinyi aendelea kuweka msisitizo katika uchumi wa bluu kuendelea kuwakomboa wananchi. Hiyo ni habari inapatikana ukurasa wa mbele wa gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Jamvi la Habari lenye ukurasa wa mbele linatuhabarisha turufu zinazombeba Dr. Samia. Gazeti lako la Jamvi la Habari limeleka picha mambo mbalimbali, miradi mikubwa 9 inayombeba Dr. Samia. Lakini katibu wa Chadema Mwanza ajiunga na CCM. Hiyo ni habari inasema katibu wa Chadema Mwanza ajiunga na CCM. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa mbele. Lakini kwenye gazeti lako la Majira lenyewe linasema kafu ya ahidi kutokomeza utekaji ikitinga Ikulu. Lakini treni ya SGR Dar es Salaam Mwanza kutumia saa 8 na Dr. Samia asema. Lakini Dr. Mwinyi, tumejipanga uchumi wa buluu kuwa fursa. Miradi ya umeme vitongoji kukamilika 2030, huo ni mradi wa REA. Lakini ACT Zanzibar yazindua ilani ya uchaguzi mkuu. Au ni ACT Zanzibar yazindua ilani ya uchaguzi mkuu. Na Bashiru, Dr. Samia ameshinda majaribu. Huyo ni Bashiru asema Dr. Samia ameshinda majaribu. Awataka wananchi kujitokeza kumpigia kura kwa kuwa atatuvusha, asisitiza kupitia uongozi wake nchi imebaki moja. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Majira ukurasa wa mbele. Na gazeti lako la Uelekeo lenyewe linatuandikia Pemba ya sasa wengi ni CCM. Kiongozi Chadema ajiunga CCM. Dr. Bashiru, Rais Samia ni hazina ya uongozi. Lakini huduma za matibabu na fursa lukuki zinakuja Mwanza. SGR Mwanza itatoa fursa tele. Huyo ni Dr. Samia. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Uelekeo ukurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Uhuru linaandika Dr. Samia aweka rekodi kabambe. Mwinyi atangaza fursa kwa vijana. Bashiru wazitaja sifa za Dr. Samia. Lakini Mwinyi wamletea Samia na Mwinyi wameleta maendeleo nchini. Huyo ni Dr. Nchimbi asema, na hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Uhuru. Huku ADC yaahidi mageuzi makubwa sekta ya maji. Hicho ni chama cha ADC yaahidi mageuzi makubwa sekta ya maji. Hiyo ni habari inapatikana kwenye kurasa wa mbele kwenye gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti lako Raia Mwema linaandika siri mapato TRA hii hapa. Hilo ni gazeti lako Raia Mwema, ukurasa wa mbele, siri ya mapato TRA hii hapa. Pole pole maswali mazito. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Raia Mwema. Lakini Samia tikisa Mwanza ndio habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Raia Mwema. Na tukiachana sasa na kurasa za mbele, tuangazie kwenye michezo na burudani asubuhi ya leo. Gazeti lako la Uelekeo linatuandikia hatimaye Bajaber aanza mazoezi Simba. Huyu ni Bajaber aanza mazoezi Simba. Lakini Karia Hersi waula FIFA. Karia Hersi waula FIFA. Na Rakotodreb kutia mchanga kitumbua cha Folz Yanga. TRA United hatuwezi kufungwa mara 6 mfululizo. Hilo ni gazeti lako la Uelekeo. Lakini gazeti la Majira linaandika Wallace Karia na Engineer Hersi waula FIFA. Huyu ni Rais Karia na Engineer Hersi waula FIFA. Waandika historia ya Afrika Mashariki. Hapatoshi leo nusu fainali ngao ya jamii ya wanawake. Hilo ni gazeti lako la Majira. Lakini Jamvi la Habari linaandika Edna Lema tunaheshimu JKT Queen. Ronaldo bilionia wa kwanza katika mpira wa miguu.
Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Jamvi la Habari. Lakini Taifa Tanzania lenyewe linaandika Rais Wallace Karia na Engineer Hersi wapongezwa uteuzi wa FIFA. Lakini TFF yamruhusu Mukandayisenga kucheza ngao ya jamii leo. TFF yamruhusu Mukandayisenga kucheza ngao ya jamii leo. Lakini Simba yaendelea kutoa elimu mkoani Arusha kuhusu manunuzi ya bidhaa halali. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Taifa Tanzania. Lakini Zanzibar Leo inatuandikia Yanga yaiandalia dozi Silver Striker. La Mlandege kumwemba Mwembe Kumbi zalimwa faini. Mlandege na Mwembe Kumbi zalimwa faini. Hilo ni gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini Mwanahabari inaandika Stars yapoteza kwa Zambia, ya chapwa 1-0 New Amani Zanzibar. Lakini Karia Engineer Hersi wateuliwa na FIFA. Fountain Gate kusajili nje ya mfumo. Stephen Dua apeleka makali Bigman. Hilo ni gazeti lako la Mwanahabari kurasa wa michezo. Lakini Wamachinga anaandika Pacome alipotia kambini Ivory Coast, Stars Zambia kama ilivyosikia. Lakini Pantev Simba ina wachezaji bora. Karia Engineer Hersi wa ula FIFA. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga ukurasa wa michezo. Na tuangazie sasa gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo linatuandikia Ronaldo ampiga bao Messi, Simba yashusha mtaalamu mwingine, Roro anakuja Yanga. Roro anakuja Yanga afichua sababu za kuitosa Simba. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Mwanaspoti ni Roro anakuja Yanga, na ndio habari inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa utazamaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.